Jaramba inaanzia jijini Dar es Salaam ambapo uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi nje kidogo ya jiji umeendelea kukarabatiwa tayari kwa michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Ikumbukwe uwanja huo ni miongoni mwa viwanja vitatu vitakavyotumika kwa michezo ya kuhitimisha msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulisimama tangu mwezi Machi, na katika matengenezo yanayoendelea pia wametengeneza kiambukizi kwa ajili ya mwili mzima. Sports Lady Jane John Mwakajoka na maelezo zaidi.
Baada ya serikali kutangaza uwanja wa Azam Complex kutumika kwa michezo ya ligi kuu na kombe la shirikisho, nikapata nafasi ya kutembelea na kuangalia maandalizi ya uwanja huo. Zaidi nikavutiwa na utengenezaji wa kifaa ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kupima afya pamoja na kiambukuzi.
Na hii kwa ajili ya kujikinga kwa sisi sote na familia zetu. Ina maana utakapoelekezwa upite, unatakiwa upite kwa ajili ya kupata dawa kwa ajili ya kinga ya mwili.
Sehemu ya kuchezea nayo ipo tayari kwa matumizi kutokana na ukarabati unaofanywa, huku majukwaa yakiendelea kukarabatiwa.
Kwenye ndani ya mwezi mmoja utakuwa tumeshamaliza.
Kwa maana ligi ikianza kila kitu kitakuwa tayari.
Ligi ikishaanza kila kitu kitakuwa tayari, tumeshakabidhi kazi.
Msemaji wa Azam FC anasema wao hawana shaka kuanza kwa ligi, kwani uwanja upo tayari zaidi, wanasubiri kuambiwa siku ya kuanza mazoezi.
Tunasubiri, hawajatuambia lini tuanze, bado tunasubiri wao watakapotupa taarifa tuanze kwa utaratibu gani, kwa sababu tunajua hata hao wenzetu ambao ligi wazirudisha kulikuwa na utaratibu wa mazoezi. Kwanza walianza mchezaji mmoja mmoja, wakaja mafungu mafungu, watano watano, afu baadaye wakaja wote kwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana wanataka kutengeneza utaratibu kama huo. So far tunasubiri watatuambia nini cha kufanya, halafu ndio tuanze mazoezi.
Timu ya Azam FC inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ikiwa na alama 54. Uwanja huu wa Chamazi ni mmoja kati ya viwanja vilivyochaguliwa na serikali kwa ajili ya kumalizia ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Lakini haya ni mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa soka hususan hapa Tanzania, kuona uwanja wa Chamazi ambao unachukua takribani watu 7,000 wakikaa katika majukwaa haya ambayo yanafanyiwa marekebisho. Kutoka hapa uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, mimi ni Jane John wa TBC.